The Green Voice. Yes, we are green.
Salama kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa na Prisons, na naamini watakuja kutufurahisha wananchi ambao tupo Mbeya, ambao tunawasapoti. Basi nisio na mengi ya kuongea zaidi tu nawaombea ushindi ili waweze kupata pointi 3 then waweze kupata kutetea ubingwa wao ambao walikuwa wameupata msimu uliopita na msimu huu kama kawaida.
Tumeona kwamba hatujaona vibe kubwa sana. Inawezekana kwamba timu kupokelewa, mashabiki kuwa wengi maeneo haya, lakini tunaona ni mashabiki wachache wachache ambao mmejitokeza. Unahisi shida ni nini?
Naweza nikasema labda ni muda, ila wanachama wapo wengi sana, wapo wengi sana. Naamini siku ya mchezo mtajionea. Siku ya mchezo watu watakuwa wengi sana na tuna washabiki wengi sana wa Yanga ambao wapo huku Mbeya. Labda ni muda tu kwa kuwa wamewasili jioni, hata hivyo nao wanahitaji kupumzika. Ni hivyo tu, ila wananchi wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Vipi matarajio yenu kwa michezo mitatu iliyobaki?
Si matarajio yetu ni pointi 9 kwenye michezo yote mitatu, ambao tunaanza na Prison tunachukua pointi 3, tukitoka hapo tunaenda na Dodoma, baada ya hapo tunaenda kumaliza mtani pale, maana alikuwa amekimbia sana. Baada ya hapo tarehe 25 atakuja mwenyewe, tutachukua pointi zetu, tutachukua ubingwa basi. Na uzuri kombe tutachukulia pale pale mbele yake, wakiwa na mchezaji wao ambao anamtegemea Elie Mpanzu atakuwepo naamini, na hiyo siku tutapewa kombe mbele yao baada ya kukimbia kimbia sana.
Kuna ukweli upo. Tumeona kabisa kwamba hata mashabiki kusogelea gari ambao mmefika hapa imekuwa ni ngumu sana. Imeonekana kwamba kuna hofu ya mchezo wa Tanzania Prison, kwa sababu pia Tanzania Prison ana uwezo wa kushuka daraja, inamaanisha ana uwezo wa kusimamia ili asiweze kupoteza mchezo. Unahisi kuna maandalizi gani ambayo viongozi wenu wanawafanya?
Kwanza tunaamini viongozi na tunaamini wachezaji ambao tunao, sababu wachezaji wapo fit, tunaamini kila mmoja kwa wale wote ambao wamekuja kwenye msafara. Tunaamini kwamba wanajipanga na wanajua umuhimu wa mechi ipoje na kuna mechi ngapi ambazo zimebaki na hii mechi itawasaidia kitu gani kwenye kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo tunaamini wamejipanga vizuri, wamejiandaa vizuri na wachezaji kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi kwa ajili ya kuchukua pointi 3 ambazo zinaweza kuwapelekea kutetea ubingwa wao ambao waliupata msimu uliopita.